Asifiwe Mungu Baba, atukuzwe Mungu Mwana, ahimidiwe Mungu Roho Mtakatifu. Amina. Asifiwe Mungu Baba, atukuzwe Mungu Mwana, ahimidiwe Mungu Roho Mtakatifu. Amina. Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu. Asifiwe Mungu Baba, atukuzwe Mungu Mwana, ahimidiwe Mungu Roho Mtakatifu. Amina. Asifiwe Mungu Baba, atukuzwe Mungu Mwana, ahimidiwe Mungu Roho Mtakatifu. Amina. Baba ni Muumba, Mwana ni Mkombozi, Roho Mtakatifu ni Mfariji. Asifiwe Mungu Baba, atukuzwe Mungu Mwana, ahimidiwe Mungu Roho Mtakatifu. Amina. Asifiwe Mungu Baba, atukuzwe Mungu Mwana, ahimidiwe Mungu Roho Mtakatifu. Amina.
God is good And all the time God is good, and that is his nature.
All the time.
Wow. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. My dear brothers and sisters in Jesus Christ, today we are celebrating the solemnity of the Blessed Trinity. The last Sunday we celebrated the feast of Pentecost Sunday, where the church, the readings are explained that the Holy Spirit is coming down and who is our helper, our guide, and our protector. And today the church is inviting us to reflect on the Trinity, the Father, Son, and the Holy Spirit. The Father is the Creator, the Son is the Savior or the Redemptor, the Holy Spirit is an helper. In our daily life, we always give our devotion to this Blessed Trinity. With our knowledge, without our knowledge, knowingly, unknowingly, by making the sign of the cross. God is good.
All the time.
In the sign of the cross, we always pronounce the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And whenever we pronounce or make the sign of the cross, how do we submit ourselves? How do I prepare myself to God? So God has given us many blessings. God has provided everything. God has protected us from many dangers and harmful things.
And in a simple manner, how do I show my thankfulness to God? No, we are all humans. And we are humans with a weakness. With those weakness, we always go down and we make mistake. We go in wrong path and we go astray from Lord Jesus. And those moments we recall and ask God's pardon and forgiveness. Ndugu zangu, tuzute dhambi zetu tupate kuziweka tayari kutoa sadaka takatifu na kuungama Mungu Mwenyezi kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi. Ndiyo maana na kuomba Maria Mwenye Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nani ndugu zangu, Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Kristo utuhurumie, Kristo utuhurumie, Kristo utuhurumie, Kristo utuhurumie, Kristo utuhurumie, Kristo utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie. Utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu. Utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Tunakutukuza, tunakushukuru, Mfalme wa mbinguni. Utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Ewe Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Ewe Yesu Kristo, mwana wa pekee, mwana wake Baba, utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Uje kuondoa dhambi za dunia, utuhurumie. Utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Ewe Bwana Mungu mwenye rehema nyingi, pokea ombi letu.
Utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Peke yako Bwana, peke yako Mungu, peke yako Mkombozi. Utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Pamoja na yeye Roho Mtakatifu milele amina. Utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema. Utukufu kwa Mungu juu na amani kwa watu wenye mapenzi mema.
During this Mass, we pray for these intentions. Jumuiya ya Stephen for the deaf wanamshukuru Mungu kwa baraka ambazo amewazalia kama jumuiya. Wanaombea mmoja wao Janet Warimu aliyempoteza binti yake. Mungu ampe nguvu na amani katika maisha yake. Naomi Kutia is thanking God for his protection and blessings to her family. We also offer our personal intentions. Tuombe. Ee Mungu Baba, uliwafumbulia watu fumbo lako la adhabu hapo ulipompeleka neno wa kweli na Roho Mtakatifu ulimwenguni. Utujalie kutambua utukufu wa Utatu Mtakatifu wa milele katika kuungama imani ya kweli na kuabudu umoja wa Mungu katika nchi ya fahari yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Musa alinena na watu akisema, uliza nyakati za kale zilizopita toka siku ile Mungu alipomuumba mtu duniani, toka upande mmoja wa mbinguni hata upande mwingine. Je, kumetukia neno kubwa kama hilo? Je, kumesikika neno kama hilo? Je, kumekuwapo taifa lililosikia sauti ya Mungu mzima asemaye kati ya moto kama ulivyosikia wewe na kubaki mzima? Au Mungu gani aliyejitafutia taifa kati ya mataifa mengine kwa majaribu, kwa maajabu ya miujiza na kwa vita, kwa mkono wa nguvu na mkono ulionyooshwa sawa, na kwa vitisho vikubwa? Yote matendo ambaye Bwana Mungu wako ameyatenda huko Misri machoni mwako. Fahamu basi leo hivi, nafikiri moyoni mwako kwamba ndiye Bwana aliye Mungu huko juu mbinguni, sawa kama chini hapa duniani. Yeye peke yake, wala hakuna mwingine yoyote. Zishike sheria zake na amri zake ninazokuamuru leo hivi, ili mpate heri wewe na wanao, muwe na heri na maisha marefu katika nchi akupayo Bwana Mungu wako kwa siku zote. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio: Heri taifa ambalo Bwana amelichagua kuwa urithi wake.
Heri taifa ambalo Bwana amelichagua kuwa urithi wake.
Taifa ambalo Bwana amelichagua kuwa urithi wake. Neno la Bwana ni la kweli, matendo yake yote ni maaminifu. Bwana apenda unyofu na haki, dunia imejaa wema wake. Kiitikio: Mbingu zimefanywa kwa neno la Bwana, na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Maana yeye alisema vikawa, yeye aliamuru vikasimama. Kiitikio: Lakini macho ya Bwana yawaelekea wale wamchao, wale wanaomtumainia wema wake, ili aiopoe roho yao katika kifo, na wakati wa njaa awalishe. Kiitikio: Nafsi zetu zinamngoja Bwana, yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu. Fadhili zake zikae nasi, e Bwana, kama vile tunavyokutumainia wewe. Kiitikio: Somo la pili. Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi. Ndugu zangu, wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu ni wana wa Mungu. Kwa maana hamkupata roho ya utumwa muogope tena, bali mmempokea Roho anayewafanya kuwa wana wa Mungu na kuita Aba, Baba. Roho mwenyewe hushuhudia roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Basi tukiwa wana, tu warithi pia, yaani warithi wa Mungu, wanaorithi pamoja na Kristu, tukiwa tunavumilia mateso pamoja na Kristu, tupate kutukuzwa pamoja naye. Neno la Bwana. Tafadhali tusimame kwa shangilio. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu aliyeko, aliyekuweko na anayekuja.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule wafuasi 11 walienda Galilaya kwenye mlima aliyowaagiza Yesu. Walipomwona walimwabudu, lakini baadhi yao waliona mashaka. Yesu akakaribia akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkayefanya mataifa yote kuwa wafuasi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mkawafundishe kushika yote niliyowaagiza. Na tazama, nipo pamoja nanyi siku zote mpaka mwisho wa dahari. Hilo ndilo neno la Mungu. Sifa kwako Ee Kristo. God is good, and all the time God is good, and that is his nature. Wow. How are you all? You're fine? Are you happy? Are we happy? Yes? If you are happy, let us give a thanks to God by clap. Just for our reflection, we have only 3 points. How many? 3 points. If I receive fourth point, you stop me, okay? As we are Christians, as a follower of Jesus, we always say as a profession of faith, we believe in one God. Even in our creed, we say, I believe in one God. That means there is only one God. That is our faith. Do you agree with me? Yes. If you are believing in one God, and this God is what kind of God? And in today's first reading, this is my first point, what type of God do I believe? That is my first point and the first question for us. What kind of God that we believe? In today's first reading, we see Moses is talking to the people of Israel. He is telling, the God I believed, I experienced, is the God of above all. Is a God from heaven and earth, is God of everything. He is telling these words to the people of Israel so that they will be obedient to his God and they do whatever the God is telling them. They follow the God's commandments. God is good. If you look at this chapter, Deuteronomy chapter 4, from the first reading, the whole chapter is talking about the obedience to God. So why at all we need to be obedient to God? We go to the workplace, we be obedient to our bosses. Because we know our boss, if you don't respect him, if you don't listen to him, if you don't be obedient to him, and one day he will fire us. God is good. So we know our boss very well, and then according to him and according to that knowledge, we always try our best to behave well, and we show our good character, and then we continue our life. In the same way, the God I worship, the God I believe, we also need to know who is this God. For me, the God is the creator. Of course, you will agree with me. He created everything, and then he said it is good, and then we believe in it. And for me, the God is a protector. He protects us. He protects us from everything, from any harmful thing. For example, in the people of Israel, when they want to have a freedom from the Egyptians, the Pharaoh said, the King Pharaoh, he didn't allow them to go. And then God brought some 10 flags, and God protected the people of Israel particularly, people and his children and their children. God is good. And then when these people are making their journey, whenever they have any trouble, they pray to God, they cry to God, and God responded. He protected them. And then when they were bitten by the serpents, and God showed the way, a solution. Whoever looks at this bronze serpent, and then they will be saved. So whenever there is a problem, God is there. That means our God is interested in our problems. God is good. The man who gives us a solution, we always go to him. The friend who shows us a right path, we always go to him. The God who is always with us and trying to interact within our own problems and trying to give the some solutions to it, and how do we follow him? So the God that we believe is a protector, he is a creator, and finally he is a lawgiver. The lawgiver, he gives laws, he commands, he has given 10 commandments. That is just to keep us in a disciplined manner. God is good. So the God whom I believe, whom you believe, it is a God of above all. He is everything. That's why we say our faith, we believe in one God. If you believe in one God, let us give a clap to God. The second point, today we are celebrating the feast of Blessed Trinity. The Trinity is the Father, Son, and the Holy Spirit. In this world, there are three major religions. They believe in one God. Muslims, they believe in one God. Jewish religion, they believe in one God, but they say Jesus as a prophet. And the Christians, we believe in one God. But these three religions, the big religion, though they believe in one God, but Christianity is different from these two religions. God is good. We are so unique. We are so special. We are different from the other religions. We believe in one God, but we say there are three persons: Father, Son, and the Holy Spirit. So how do we understand this? The Trinity is one God. We say there are three persons, and then finally we say God is one. How do you convince your brothers there? God is good? Let me give you some examples. From the book of Genesis, chapter 1, verse 26, God said, "Let us make humankind." What he said? Let us make humankind. He didn't pronounce that let me make a human. No. He said, let us make a human. That means it is a plural. It is not a singular. The plural means the Father, the Creator is involved, the Son is involved, the Holy Spirit is involved. This Trinity, these three persons were there from the beginning until the end. That is our belief. God is good. And second reason I give you. And today we in the Gospel reading we see Jesus is telling to the disciples, you go and baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Jesus is mentioning three of them, Father, Son, and the Holy Spirit. But it is written here, in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit, not the names of the Father, Son, and the Holy Spirit. There are three, sindio? One, Father, second, Son, third, the Holy Spirit. There should be three. It should be a plural form, but it is one. That means there are three persons, but one God. I will tell you, God is good. So here we are little convinced. Another best example, the presence of this Trinity is seen And very clearly in the Gospels. When Jesus was baptized, we see there is a voice from heaven. This is my beloved Son. That is the voice from Father. And who is receiving the baptism? It is the Son. Because the Father himself mentioned, this is my beloved Son. And then we see physically the dove in the form of the Holy Spirit, it is coming down. We see the Father, Son, and the Holy Spirit is present among us. God is good. So when we are believing in this Trinity, how do I treat this Trinity, the Father and the Son and the Holy Spirit, in my life? I will give you a small story. There is a small boy who is not mentally all right. In the church compound, he was playing, playing, and finally he found a tree. He climbed the tree. When he climbed the tree, the parents were trying to call him down. Come down, come down, son. But this son is not coming down. He's mentally not all right. He's okay there. He's laughing. He's making fun. And then some of the other Christians came. And finally, they also failed to bring him down. And they decided, let us go to the priest. If the priest comes and tells, he may come down. So the priest came. They explained to the priest, you see, our son mentally is not okay, but he climbed there. We are afraid to go up, whether he may fall down. We are asking him to come down, but he's not coming. The priest went near to the tree and he made the sign of the cross. And then he came down. God is good. Then all the Christians, they surprised. My goodness, this priest is a miraculous priest. He has a lot of powers. What is happening? What made him to come down? Then they asked him, priest, what did you do? Just you made a sign and then the guy came. Then the priest said, if you don't come down, I am going to cut the tree. God is good. And then the boy scared and came down. Sometimes we make the sign of the cross knowingly, unknowingly. Sometimes we make the sign of cross with meaningfulness. We should know the meaning of the sign of the cross that we are doing. When we make the sign of the cross at the forehead, we say we give and submit everything to God that is there in our mind. There are many things that are disturbing. There are many things that brings us a problem. There is no peace in our mind. That is the time you submit everything to God. And then when you say the Son, when it comes to the heart and the chest, and you submit your heart and soul so that God will give you the peace. And you make the Holy Spirit, we don't make it one side, not the right shoulder. We always make two sides, you know. So whatever the burden is there, we submitting to God. Finally, we say, Amen. Amen means let it be done. So keep that in mind. Keep that how we are making the seven sign of the cross. Be aware of what you are doing. Then things will be all right. God is good. So the Holy Trinity is always with us. We are always having this devotion to the Blessed Trinity, but we are not aware of it. Whenever we start something, we start with the sign of the cross. We pray for the food, we start with the sign of the cross. We receive the blessing, we say in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. For everything, we call this Trinity to make us together. So what we learn from this solemnity on this feast day? You see, there are three persons, that's what we say, but they are always together.
I want to bring you one point here, that is the model of love. You take a family life. In a family, if you have a love, everybody is connected, sindio? And everything will be okay. But if you are not connected and if you live an individual life, they are individuals, but they are persons. Individuals, they always don't want any connection and the relationship with the other person. They want to be a self-centered. They want to do for themselves. They want to live a selfish life. They don't bother what is happening to the other person. No. But the person who is having a relationship with the other person, he always have a concern. He always share what he has. He always be a kind to the other person. He always come forward to help the other person because he is concerned. He has related to the other person. God is good. In the same way, these three persons, though they are different in their activities, but still they are one. In the same way, in our families also, you look at this home, this palm. It has a five fingers. The five fingers are not equal, but they are together. When they come together, the work is done. But they are always with the hand, with this palm. So in our families also, there are people who are with different abilities, different characters, different behaviors, and different ideas, visions. But with the love of God, we can come together. That's why this feast also coming and telling us that unity is very important. Where there is a unity, there is a peace. Where there is a peace, there is a unity. And when there is a unity, we are creating the love of God. God is good. This Trinity is always works in our life. But how do we respond to it? In the second reading, St. Paul, he tells, those who are led by the Spirit, they are called sons of God. That means all of us has received the Spirit of God. Whether you are baptized or not, when you are born into this world, you are received the Spirit of God. Or if you are baptized, you received the Spirit of God. So if you are led by the Spirit of God, that means you have to live according what the Spirit is telling to you. God is good. If you remember your baptismal promises, we say, I reject Satan. We used to say, I reject Satan's work. And we say, I believe in the Father, Almighty God. And we say, I believe in the Holy Spirit. We say, I believe in the Son of God. Everything we say, these are our promise. Today you need to reflect on our own faith. What is my belief and my faith today? Do I cling on to what I have promised, what I learned from the catechism or from my elders, or I am running to the other places? God is good. As he said, the Spirit, the who led by the Spirit are called the sons of God. What we need really, the first thing is the obedience. To become a sons of God, what we need, the first thing is obedience. I give you one example from the Gospels. Jesus gave one parable. There is a man who has two sons and he has a field. He asked the first elderly son to go to the field and work. The son says, no, I can't go. But later we see he will go and work. The second son, he will say, yes, I will go and work in the field. But later we find he will not go. God is good. Here what we see is the obedience. The eldest son said yes, But he believed that I am the son of the Father. I need to respect my father's words. And he went, though he said no, and he went and worked in the field. Some of the times also, there are the times we disobey. There are the times we don't respect God. There are the times we question God a lot. There are the times we go astray from the God. But still, when you go back and see and approach God and ask forgiveness, God will give a reward. Even if you say yes, and if you are not doing it, but still, our God is a lovable God, a merciful God, and He will accept us. So, being obedience to God, being obedience to the gospel values, being obedience to the Lord's commandments is always trying our best to be a sons of God. God is good. The second reason I will give to become a sons of God is to be a righteous person. Being righteous is nothing but doing right thing what is in the sight of God. What is the right thing? What Jesus is asking us? He is asking us to love your brothers and sisters. He is asking us to share what you have. He is asking us to pray every day. He is asking us to live a spiritual life. He is asking us to build the kingdom of God on this earth. And He is asking us to follow the Lord's commandment. This is what He is asking. So when we do these things in a right way, we are right in the eyes of God. And we are called as the sons of God. God is good. Let us remember the first point. Let us convince ourselves the God you are worshipping is a powerful God, God above all. God is good. And secondly, the Trinity we are worshipping and giving a devotion to them is always they are with us. The Father is with us, the Son is with us, the Holy Spirit is with us in every activity that we do. And thirdly, we try our best to become a true sons and daughters or the children of God by being obedient, by doing right things, or being a righteous person. God is good. And finally, how do we respect this Trinity in our daily life? In book of Malachi, chapter 1, verse 3, the prophet says, the Father is respected by the Son. The servant is respecting the owner. But the children are going away from God. God is good. That means the respect that we are giving to God, it is not normal, not up to the mark. Maybe we come for worship and then we go. When we are living these four walls, what is the next step? I receive the word of God, I receive the blessings of God, I receive the Holy Communion, I receive Jesus in me. What is next to me? What is the next out of this four walls? That is to live a good children of God, sons of God or daughters of God. Let us try our best to be a good children of God in our daily activities and wherever we are and whatever we do. May the good Lord bless us in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Tusimame. Nasadiki kwa Mungu moja.
Kwa Yesu Kristo mwana wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa mwili na uzima wa milele. Amina.
Tuombe kwa ajili ya kanisa ili liwe ishara tosha ya mapenzi yako ya kukomboa ulimwengu. Penda kujalia kanisa lako wachungaji watakaoangalia waumini wako na kuwaongoza kwenye bandari ya uzima wa milele. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba.
Tuombee wakilelo ili wote waliojaliwa daraja takatifu kanisani wakaitwa kufanya mataifa yote ya ulimwengu kuwa wafuasi na kuwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, waweze kutimiza vyema wajibu waliopewa na Kristu mfufuka kwa majitoleo. E Bwana, tunakuomba. Tuombee waliobatizwa ili tuishi kwa furaha utambulisho wetu kama watoto wa Mungu, warithi pamoja na Kristu, wafuasi waliopokea mpako na Roho Mtakatifu na washiriki wa kanisa. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba.
Tuombe kwa ajili ya watu wa mataifa yote ili waweze kutambua umaridadi na baraka ya kuitwa kujenga familia kubwa ambapo kila mtu atajihisi amehusishwa katika kuleta amani na maendeleo kwa wote. E Bwana, tunakuomba. Tuombee wanaoteseka kwa ajili ya vita, dhuluma, magonjwa na shida yeyote, ili waamini kwamba Bwana mfufuka yu pamoja nao, na pia kupitia kwa kujali kwa Wakristo wote. E Bwana, tunakuomba. Tuombee wakatekumeni ili waendelee kwa furaha na uvumilivu safari yao ya imani wanapojiandaa kupokea sakramenti za kuingiza katika jumuiya ya Wakristo. E Bwana, tunakuomba. Tuwaombee wazazi, walimu na makatekista ili wawe mashahidi wa kwanza wa imani kwa kuwasaidia watoto na vijana kukua katika utambulisho wao kama Wakristo na watoto wapendwa wa Mungu. E Bwana, tunakuomba. Tuombee kwa ajili yetu na jumuiya zetu ili tuweze kuenesha zaidi zawadi ya imani ambayo tumepokezwa na kanisa, na tuwaongoze wengi wamkute Kristu kwa ubatizo na kwa Eukaristia. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Tuombee marehemu. Baba wa uzima wa milele, kwa huruma yako kuu, penda kuwashirikisha ndugu zetu waliotutangulia mbele ya haki utukufu wa mwanao Yesu Kristu na Roho Mtakatifu, ili waweze kutawala milele na nawe mbinguni. E Bwana, tunakuomba. Sala kwa Mtakatifu Yosefu kwa pamoja. E Yosefu mwenye heri, tunakukimbilia kwako katika masumbuko yetu, na kisa omba sime. Tunaomba pia kwa matumaini usimamizi wako kwa ajili ya mapendo uliyopenda Bikira Mtakatifu mzazi wa Mungu, na kwa ajili ya kumtunza mtoto Yesu, twakuomba sana utuangalie kwa wema siye tuliokuwa fungu lake Yesu Kristu, tukakombolewa kwa damu yake. Tusimame katika masumbuko yetu kwa enzi na sime yako. Ewe mlezi mwaminifu wa familia takatifu, uipe kabila familia yetu ya kiroho washiriki wote wa jumuiya yetu ya Kikatoliki. Utuunganishe kila wakati katika vifungo vya imani na upendo, na tubaki daima kwa moyo mmoja, akili na roho moja katika moyo mtakatifu wa Yesu, Na moyo safi wa Bikira Maria. Ee mlinzi amini wa jamaa takatifu, uwakinge watoto wateule wa Yesu Kristu. Ee Baba uliyetupenda mno, tuepushe na kilema chochote cha madanganyo na upotevu. Ee kinga yetu mwenzetu, utusimamie huko juu mbinguni ulipo, tunaposhindana na wenye nguvu wakaao gizani, kama vile siku za kale ukamwokoa mtoto Yesu katika hatari ya kuuawa, na leo hivi likinge kanisa takatifu la Mungu katika mitego ya adui na katika shida zote. Mtunze daima kila mmoja wetu kwa mfano wako, ili tupate na msaada wako kukaa utakatifu wa maisha, kufa kifo chema na kupata mbinguni kaya la milele. Kwa Kristu Bwana wetu. Amina. Mtakatifu Yosefu,
Tuombee. We pray for our personal intentions in our silence, and then we submit all our prayers and the future goals through the intercession of Mother Mary. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana ni nawe,
Umebarikiwa kuliko wanawake wote,
na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Tuketi.
Upokee sadaka, Ee Bwana Mungu, tusikie Bwana, uipokee Ee Bwana Mungu wetu. Uipokee sadaka, Ee Bwana Mungu, tusikie Bwana, uipokee Ee Bwana Mungu wetu. Twakutolea sadaka ya ibada yetu, ikupendeze, itupatie wokovu. Uipokee sadaka, Ee Bwana Mungu, tusikie Bwana, uipokee Ee Bwana Mungu wetu. Uipokee sadaka, Ee Bwana Mungu, tusikie Bwana, uipokee Ee Bwana Mungu wetu.
Uipokee sadaka, e Bwana Mungu tusikie, Bwana uipokee kwa wema, e Bwana Mungu wetu. Uipokee sadaka, e Bwana Mungu tusikie, Bwana uipokee kwa wema, e Bwana Mungu wetu. Ni nani aliye Mungu ila wewe Bwana? Na utukuzwe Mungu wa wokovu wetu. Uipokee sadaka, e Bwana Mungu tusikie, Bwana uipokee kwa wema, Uipokee sadaka, e Bwana Mungu tusikie, Bwana uipokee kwa wema, e Bwana Mungu wetu. Tazama Bwana, tunakuja kwako, twaleta zawadi zetu mbele yako, tunakuomba Mungu Baba pokea. Tazama Bwana, tunakuja kwako, twaleta zawadi zetu mbele yako, tunakuomba Mungu Baba pokea. Kwa nguvu zako tuliweza kustawisha mazao bora, na sasa twakutolea mashamba uliyarutubisha kwa mvua nzuri, mazao kwa wingi yakasitawi. Tazama Bwana, tunakuja kwako, twaleta zawadi zetu mbele yako, tunakuomba Mungu Baba pokea. Tazama Bwana, tunakuja kwako, twaleta zawadi zetu mbele yako, tunakuomba Mungu Baba pokea. Bahari, mito na maziwa ukajaza samaki wengi wa kupendeza. Angani ndege wengi wakirukaruka kushangilia neema zako e Bwana. Tazama Bwana, tunakuja kwako, twaleta zawadi zetu mbele yako, tunakuomba Mungu Baba pokea. Tazama Bwana, tunakuja kwako, Mbele yako tunakuomba Mungu Baba, pokea. Malaika wa Bwana, uchukue sadaka, upeleke mbele ya uso wa Mungu. Malaika wa Bwana, uchukue sadaka, upeleke mbele ya uso wa Mungu. Ni mazao ya nchi yetu na kazi yetu wanadamu, malaika, malaika wa Bwana, uchukue sadaka, upeleke mbele ya uso wa Mungu. Malaika wa Bwana, uchukue sadaka, upeleke mbele ya uso wa Mungu. Mkate mazao ya shamba, divai tunda la mzabibu, malaika, malaika wa Bwana, uchukue sadaka, upeleke mbele ya uso wa Mungu.
Salini donge ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana Mungu wetu, tunakuomba uzitakase dhabihu zetu hizi tunapolitaja jina lako, nasi utufanye tuwe kwako sadaka ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, ee Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe pamoja na mwanao wa pekee na Roho Mtakatifu, u Mungu mmoja na Bwana mmoja, sio katika umoja wa nafsi, ila katika utatu wa umungu mmoja. Mambo tunayosadiki juu ya utukufu wako kwa sababu ya ufunuo wako, twayasadiki pia juu ya mwanao na juu ya Roho Mtakatifu, pasipo tofauti ya kutengana. Nasi tunapoungana umungu wa kweli na wa milele, tunaabudu nafsi zilizo mbalimbali za Mungu mmoja zenye utukufu ulio sawa. Nao malaika wote wa mbinguni hawachoki kusifu kila siku, wakisema kwa sauti moja.
Mtakatifu, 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 mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,
Ee Bwana kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani.
We proclaim your death, O Lord, and we profess your resurrection. Until you come, you come again, you come again, you come again. Until you come, you come again, you come again, you come again.
Kwa hiyo ye Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe zama moja sisi tunaposhiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu John na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amina. Tusimame. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tuweze kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na wacheni amani na wapeni amani yangu, usije tazame dhambi zetu, ila imani ya kanisa lako, ulijalie amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala Daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Takiane amani. Amani ya Kristo.
Mwana kondoo wa Mungu, Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utupe amani. Uondoaye dhambi za dunia, utupe amani.
Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walialikwa kwenye karamu ya Bwana.
Ee Bwana,
Sistahili uje kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu. Mwili na damu ya Kristo nilinde tupate uzima wa milele. Amin.
Sala kabla ya komunyo kwa pamoja. Ee Mungu wangu, naamini kwa dhati kwamba kweli umo katika Eukaristia Takatifu. Naungama kuwa mimi ni mdhambi na kwamba sistahili kukupokea. Lakini sema neno tu na roho yangu itapona, na hapo nitakupokea wewe moyoni mwangu. Naomba msamaha kwa dhambi zangu zote, kwa kuwa nimekukosea wewe na kuahidi kutotenda tena. Bwana, natamani kukupokea wewe kuwa moyo wangu wote. Uingie katika moyo wangu na ufanye kuwa makao yako. Amina.
Baada ya komunyo kwa pamoja. Bwana Yesu, naamini nimeupokea mwili na damu yako, na kuabudu wewe, na kusifu wewe, na kushukuru wewe, na kupenda wewe. Asanti sana kwa kujitoa mwenyewe kwa ajili yangu. Sasa nami najitoa mwenyewe kwa ajili yako, hivyo niweze siku zote kukupendeza wewe na kuishi kwa ajili yako. Sala ya Mtakatifu Inyasi. Roho ya Kristu nitakase, mwili wa Kristu niokoe, damu ya Kristu inifurahishe, maji ya ubavu wake Kristu yanioshe, mateso ya Kristu nguvu yanisindisie. E Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifishe, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wote nikutukuze milele na milele. Amina.
Tusimame. Tuombe. Ee Bwana Mungu wetu, sakramenti hii tuliyoipokea ituletee afya ya mwili na roho na kutuwezeshe kuungama umoja wa Mungu katika Utatu Mtakatifu wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Tuketi.
Mungu ni mwema na kila wakati. Ninaye mtoto hapa, kama ni wako, sijui kama ni wako unakuja kumchukua. Kama ni wako tafadhali, ama kama ulikuja na yeye, naomba ukuje uweze kumchukua. Vile tulivyotangaziwa hapo mbeleni, kanisa letu la Acacia St. John and Sylvia it will be consecrated on the 18th of July. Na kwa hivyo kamati iliundwa ili iweze kupanga jinsi hiyo siku itakapoendelea vizuri. Kamati ilionelea kwamba kila mmoja wetu kama inawezekana tuweze kuchanga kupitia kwa mchango wa pili. Zitakuwa mbili, lakini ya kwanza ni siku hii ya leo. Kwa hivyo nawaomba ile kidogo umebarikiwa nacho, tafadhali weza kujongea mbele uje uweze kutoa hapa. Karibuni.
Asanteni sana, Mungu azidi kuwaongezea. Karibuni kwa matangazo ya leo. Siku hii ya leo tunasherehekea Utatu Mtakatifu ambao ni kiini cha fumbo la imani na maisha ya Wakristo. Sote tunalikwa tuweze kujenga umoja kati yetu. Kutakuwa na misa ya shukrani kwa shule ya Mtakatifu Monica kuanzia saa 3 Madaraka Day tarehe 1 mwezi wa 6. Sote tumekaribishwa. Usajili wa ubatizo wa watoto wachanga chini ya miaka 5 unaendelea kupitia kwa majumuiya. Waliotoa ahadi zao kusaidia miradi ya halmashauri ya mawasiliano jimboni wanaomba waweze kuwasilisha mchango wao katika ofisi ya parokia. Baba Askofu atatembelea parokia yetu kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 13 mwezi wa 6. Baba Askofu atatembelea vigango vyote na kukutana na viongozi na Wakristo binafsi. Tujiandae vyema kwa hali na mali kumkaribisha askofu. Sherehe za kutabaruku kanisa la Mtakatifu Yohane na Silvia kule Acacia itakuwa tarehe 18 mwezi wa 7. Tukio hili ni la kiparokia, kwa hivyo wote tunahusishwa katika maandalizi. Kila jumuiya inaombwa kuchangia pesa taslimu 30,000 au zaidi. Vikundi vyote vya kitume, Wakristo na familia binafsi pia wanaombwa waweze kuchangia kwa ukarimu. Pia kwa wale ambao hawako kwa jumuiya wala vikundi vya kanisa, tunazo forms za pledges, forms za kutoa ahadi. Unaweza toa ahadi ya chochote uko nacho. Tafadhali kama unacho, unaomba uweze kujiandikisha kwenye ofisi ya kanisa. Jumapili ijayo kutakuwa na sherehe ya mwili na damu ya Kristu. Misa ya jioni itaanza hapo saa 10 na kufuatiwa na kuabudu Ekaristia saa 11:30 alasiri. Washirika wote wanakaribishwa. Kule Bakita kuabudu itaanza saa 9. Tarehe 3 mwezi wa 6 ni sherehe ya kifodini ya Mtakatifu Karoli Lwanga na wenzake. Siku hii pia ni ya kuwaombea makatekista wetu. Kwa hivyo tuwakumbuke makatekista wetu hasa hii siku. Wale ambao wanatumia anwani ya kanisa kupokea barua wanaomba waweze kuzichukua kwenye ofisi ya kanisa. Pia tunajulishwa kwamba kutakuwa na mkutano wa kamati ya parokia tarehe 12 mwezi wa 6 saa 8 kamili. Kuna mmoja wetu kwa jina Christine Ngina wa Jumuiya Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu amepoteza bintiye kwa majina Chantel Zembi. Tafadhali kama Chantel, picha ya Chantel iko kwa screen zetu. Tafadhali kama umemwona huyo mtoto uweze kutujulisha, ukuje kwa ofisi ya parokia huyu mtoto aweze kuunganishwa pamoja na wazazi wake. Sister Lucy ambaye alikuwa mmoja wetu hapo mbeleni na alikuwa na nyumba ya watoto, alikuwa na orphanage, anatuomba tuweze kumsaidia kujenga borehole. Mwenye anayo ana kitu ya kumsaidia nacho, anaomba aweze kupitia kwa ofisi ya parokia, namba yake itapatikana huko. Pia tunaomba wazazi na wale ambao wanakuja na watoto kanisani, tafadhali mzazi, kaa na mtoto wako, wacha kuacha mtoto wake randaranda. Watoto wanapotea na wakipotea wanalia, na watoto wanaibiwa pia.
Tafadhali kama mzazi, jua mtoto wako ako wapi kila saa. Ukimpeleka Sunday school, hakikisha umemwambia asitoke mpaka wewe mwenyewe uende kumchukua. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante wanakwaya. Asanteni kwa communications team Agnes. Asante sana Father Pradip. Tumefurahi sana kukuona tena hapa kwetu. Tuko pia na seminarian Satia, sijui kama aliweza kujitambua kwenu. Satia atakuwa na sisi kwa muda kidogo, na kama hakujitambua ataweza kujitambua baadaye. Na siku njema. Tumsifu Yesu Kristo.
God is good, and all the time God is good, and that is His nature. Wow. I want to express my gratitude to you. When I was here, you treated me well, and I am very happy to see you and come back and celebrate Mass here. At present, I am in Jericho Parish in Nairobi Diocese. Anyway, let us thank God. And this time it is not easy, and there are a lot of crises of the sickness. Let us pray together. The prayer can win all the races. And pray always so that we may move forward whatever the struggle that we experience. Now I take this opportunity to welcome Brother to introduce himself. Brother, welcome. Makofi.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ninaitwa Satya, nimetoka India. I'm doing my first year of theology in Tangaza College. So asanteni sana kwa kunikaribisha hapa.
Thank you very much and welcome, Brother Satya. This is a Kitengela family, is a beautiful family. I can assure you that. Otherwise, thank you one and all. Thanks for the choir, the leaders of the church, and especially Father Felix and Father Ben, who gave me this opportunity to talk to you. Thank you one and all, and pray for us, pray for SMA. And you know we are extending pole pole. We see the shrine is open now, and it is all because of your support and prayers. So continuously support us so that wherever the necessity is there, we go and do the God's mission. Let us stand for the final blessing. Bwana awe nanyi, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Tumshukuru Mungu.